Hii shule haina, kwani walimu tangu mwalimu
Wewe form 4 ingiani kwa darasa Kapengo.
Mwalimu, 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 Habari yako, habari ya asubuhi.
Yes. Niambie. Mzuri sana.
Mimi ndiye yule mzazi mliongea na yeye juzi usiku.
Eh.
Ukaniambia nikuje leo, ndio nimekuja.
Tulikuwa tunaongea kuhusu nini?
Kuhusu school fees, venye tutalipa school fees.
Oh, wewe ndio hujalipa school fees.
Eh.
Sasa saa hii naenda huko form 4 East, saa hii niko na darasa na ni
Lakini mwalimu, si uliniambia nikuje saa 5 wa jamani? Saa hizi ni saa 5. Nilifika hapa saa 2, nimekugoja saa 5, imefika sasa saa 5, chua ikifika saa 5 unaniambia unakimbia darasani.
Sasa unataka niache kazi yangu ati ndio nikuja nikushughulikia na wewe ndio hujalipa school fees?
Lakini si mwalimu uliniambia nifike saa 5 surely.
Sasa si ugoje mimi nienda ni attend hizo class nifunze wanafunzi wale ambao wanafanya nilipo, alafu nitakuja hapa masaa ingine. Wait for me.
Na si mzazi pia ni part of, kwani wazazi, kwani hii shule kwani
No, just wait for me there. Wacha nitarudi. Wacha kwanza nigoje hapo. Niko na lesson mbili za hesabu na siwezi miss hizo. I'm coming, okay? Wait for me there for around one lesson.
We. We. Na kwani shule na venye tukileta watoto walitubembeleza tulete watoto. Tukishaleta watoto sasa kwani school fees yoi kai mwathani.
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
Much, much, much later.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò.
Haya, tuingie kwa darasa nyinyi.
Hey, mwalimu.
Yes.
Uliniambia after 2 hours. Sasa hata sasa saa hii nimekaa 4 hours hapa bado nakugoja.
Mimi nikakwambia.
Mwalimu, si ni wewe umepita hivi ukiniambia unaenda mathematics double. Ina take 45 45.
Sasa ninaenda kushughulikia. Unajua hawa form 4 wako na exam wanafanya KCSE. Sasa itabidi umenigoja lesson nyingine.
Ai, hata wewe mwalimu sasa unanizoea surely. Uniambia nikugoje hapa, after nimekugoja sasa tena unaniambia sasa tena unaenda kushughulikia form 4.
Shida ni yako wewe, ndio nilikwambia ukuje asubuhi mapema. That is not my problem. Wewe ndio hukukuja.
But didn't I come in the morning? Nikakupigia ukaniambia bado hujafika shule. Kufika shule nikakupigia ukaniambia uko na meeting. Kukupigia ukaniambia uko na meeting, sasa tena nimekugoja hapa nje na hata hampatii mtu mahali pa anaweza kaa ndani ya nyumba. Sasa tena unaniambia umekimbia class. Nimeacha ukimbie class. Sasa tena sasa hivi umetoka class tena unaniambia unakimbiza form 4.
Sasa unataka Unataka nibadilishe lesson yangu sasa ati nikufix kwa lesson yangu?
Mwalimu, kwani shida ni gani?
Ungekuwa mtu ana book appointment.
Na si nilibook juzi ukaniambia nikuje leo, mwalimu.
Na unataka
Kwani leo ni lini? Si ni leo ndio siku ya kukuja? Si nimekuja?
Sasa ndio nakwambia aje, najua unataka tuende kwa ofisi waza kuniambia ati nikupatie wiki 2 ndio ulipe school fees.
Hapana, hata si lazima tuende ofisi. Tunaweza ongelelea hapa hapa. We can talk as we are here.
Hatuwezi ongea hapa. School rules does not allow us to talk outside.
Lakini mwalimu, bwana unaniambia nikugojee hapa, si ungeniambia niingie kwa ofisi?
Na sinafanya kazi, kwani unaingia kwa ofisi wewe ni mwalimu, wewe ni mzazi, unafaa unangoja hapa reception.
Na mwalimu, wacha kuniongelesha hivyo. You barely know who I am. I am just a mere parent here. Mwalimu, I have seen you, you are not talking correctly to the parents.
It's not about
Unaniongelesha vibaya kwa sababu sijalipa school fees. School fees balance ya 10,000 na hii economy. Na hata huwezi goja mtu aku, nimekuambia.
Ninaongea vibaya aje?
Unaongea vibaya aje? Unaniuliza unaongea vibaya aje?
Sasa hakuna mahali nimeongea sijakosea.
Unaongea vibaya aje mwalimu? Unaongea vibaya aje na ujisikii unaongea vibaya?
Mimi naenda darasa na hatutasumbuana na wewe mwalimu.
Hakuna venye unaweza enda darasa uniache hapa. Unajua kwenye nimetoka?
Sasa unataka
You know where nimetoka, mwalimu? Hata wewe kwenda huko. Kama hatujalipa school fees. Hata kama hatujalipa school fees. Unadhani unaweza lipwa kumelipwa na hii ni private school.
Guys.
This is private school.
Umeanza mpaka kunitusi.
Kwa sababu mwalimu unatubeba aje?
Sijawabeba, mimi sijakubeba.
Mwalimu, I am a parent here and you should accord me the respect that you accord all the parents. Either ikuwe ni school fees sijalipa ama mtoto wangu amefanya nini, you should all respect us. Bila sisi hauwezi kuwa unalipa school fees. This is a private school.
Ah, mimi nimeandikwa na shule, si ati ni wewe umeniandika.
But you know, mwalimu, you are very arrogant. You are very arrogant.
Arrogant hiyo ni gani?
Unaongelesha tu mtu tu fua. Unatuongelesha tu venye unataka.
Mimi sijaongea fua.
Hata wewe kwenda huko. Unakwenda.
Haya.
Hata wewe kwenda.
Haya.
Kwenda huko.
Sasa mpaka unaanza ati kukua violent.
Mimi sijakuwa violent kwa sababu mwalimu, mbona unanilook down upon? Unaniachisha tu hapa, unaniongelesha vibaya. Unaniongelesha vibaya kwa sababu sijalipia mtoto wangu.
Mimi sijakuongelesha vibaya. Mimi naongea vizuri.
Umeniongelesha vibaya.
Naongea vizuri.
Unaongea vizuri aje unaniambia ni shida hapa?
Nimekuambia ya kwamba nilikuwa naenda lessons. Saa hii naenda lessons zingine.
Na sijakataa ni lessons unaenda.
Sasa hiyo ni kwa
Kama ulikuwa unajua uko na lessons hivyo ungenipanga, ungeniambia nikuje leo. Sasa mimi nimefika. Unajua nimetoka wapi mwalimu ndio nifike huku?
Sasa penye umetoka hiyo sio shida yangu. Unajua hata mimi nimetoka mahali penye ni mbali. Hata mimi kufika hapa si ati nimekuja hapa. Sasa nitoke huko mbali nikuje hapa kushida ati nikiongea na wewe, shida ni yako. Wewe ndio hujalipa school fees.
Na sijakataa shida ni yangu. Shida ni mahali economy imetufikisha. It has pulled us to the wall. Kwa nini nyinyi hamwezi elewa wazazi? You are also a parent. Are you not a parent?
Why are you not understanding us? Sisi we are feeding your kids from our own pocket.
And that is why I am here. We speak and see how we can do this thing.
Okay, uko na school fees ama hauna?
Sasa mimi niko na idea. I have an idea.
Ai, gani? Gani?
Nikuwa ninaleta farm produce hapa mwalimu.
Hey, wacha. Sasa
Unafaa usikize mzazi. Well, if I can give you the farm produce, can't you just minus from the school fees? Sasa unanisukuma kwa sababu sina the money.
Sasa mimi unataka uniletee farm produce mimi niuze.
Sina the money.
Si uende uuze uniletee pesa. Mimi farm produce nianze, mimi nitaanza kufunza nianze kupeleka farm produce huko kwa sokoni ati wewe kani.
Na si the farm produce zenye nitaleta si ni mahindi, avocado, beans, viazi.
Sasa hizo I have no problem.
Na sasa na si mnanunua the same things. Unga hamununui.
Hata
Hamununui unga. If I can bring the farm produce to stand in for the school fees, what is the problem mwalimu? What is the problem? Na mshinde huku mkiambia mtoto wangu ati oh, mama yako ni maskini. Sijakataa sina pesa enough ya ku clear the school fees, but you do have to traumatize the kid.
hey.
Mshinde huku mmegoma, lakini mtu akikuja hapa aseme kitu yenye anaweza eza kulipa school fees nayo, mnaingililia mzazi, mnaingililia mtoto.
Hey, sawa. Ni sawa basi twende kwa ofisi. Mbona unataka kunichapa? Sasa unataka kukua mpaka unajua hii can be a police case. Unajua hata by the way tunaweza hata hii kesi inaweza endea kwa polisi because makosa hapa si yangu, it's your mistake. Where do hujalipa school fees?
So mistake ni yangu ya nini? But si mulikubali mkaniambia naweza lipa in installments.
Where do
Didn't you say I can pay the school fees in installments?
installment gani? Imagine pia sisi tungekuwa tunafunza watoto wenu installment. Ati leo saa hii nakuja na wafunza kidogo, ati kwa sababu hajalipa namfunza kidogo, alafu ukilipa namfunza. Hiyo ni mambo gani? Hiyo which school is that? Why is that rule like that will have ever happened? Unanizuia. Let me go to class.
Mwalimu, also what is, okay, nataka kujua tumefikanishia wapi? What is the demarcation of am I pay the school fees in form of farm produce ama silipi?
The only language that we understanding is money. If you don't
Na si the farm produce is his money. If the student eat, haven't I paid?
The problem with you, the problem with you is that you are you.
Si ni minus and plus. Ah, mwalimu, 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 what is your problem?
I have no problem. It's you have the problem. By the way, Mr. Mwangi, can you come?
Wacha kuniitia mwalimu mwingine. Wewe ndio uliniambia nikuje tuongee kuhusu school fees. Why are you calling other teachers to bring them their noses?
Sasa kama unataka mpaka kuleta violent, hata unaweza chukua huyo mtoto wako muende naye nyumbani. It's not a matter of here ati you come here uanze kututukana. No, you can chukua mtoto wako umpeleke shule ingine. It's not a matter here asome hapa.
Can you calm down mwalimu? Can I burst your bubble? Do you know who I am?
I don't want to know who
I am the younger sister of the director of here. It's okay. Umeniambia niitishe mtoto tuende naye. I have no problem. I have totally no problem of taking my kid.
you
I will carry the kid and we go.
huh.
And then we will see what happens. We will see what happens.
The
The director of the school is my brother.
huh.
Sasa sitaki kusomeshewa na mtoto. He has paid enough school fees.
Oi, wacha, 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 tulia,
Ah, ah, wacha kuniambia chukua masimu unapigiwa. Let me call my child akuje twende.
okay. No, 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 it's here. Si lazima si lazima ifike hapo.
Chukua masimu unapigiwa.
Si lazima ifike hapo.
Unajua na nimekuuliza, do you know who I am?
Najua.
Wacha kunikaribia.
No, no.
You can as move as far as you wanted.
No, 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 no. You see now, oh yeah.
Unaongea vibaya, nikakwambia I want to bring my farm produce. Brother yangu ananilipia hiyo nusu, hiyo nusu ingine anataka kulipa. Na sasa kwa sababu sina uwezo kamili kwa sababu ya economy mahali iko, nikasema nitaleta.
Okay. Oh, ni sawa. We, ni sawa.
Akaniambia nikuje niongee na principal. But you are hard headed. Umesema niite mtoto.
It's okay.
It's okay.
Nitie mtoto wangu.
No, we can you see now.
No, We are not negotiating.
You see?
Hakuna nusu mkate, no handshake, no nothing.
Eh?
Nitie mtoto.
No, we can, you see, this is about
Nitie mtoto. Ako form 3 gani?
No, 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 no. You see, Twende kwa ofisi, twende tu hapa kwa ofisi.
No, tell me. Hakuna ofisi yenye naenda.
Usikue hivyo.
Hakuna ofisi naenda, mwalimu.
Usikue.
Ushaniambia I can take the kid. Return the statement.
Huh?
Sema tena the statement.
No, You see, sometimes Unajua sometimes ulimi ina slide.
Umesema nini? Na ndio hiyo ulimi itakuslidisha out of your job.
Eh?
That is how you will slide out of your job.
Unajua hata mimi niko na watoto.
Kuongelesha mtu vibaya. Na si nimekuuliza kama wewe ni mzazi, ukaniambia how does that matter with me whether you are a parent or not. Then now you know you are a parent.
You need to give me Okay, it's okay, take it, madam, take it, mzazi, mama ya nani?
Ah, no. Let me go get the kid.
Mama ya Dongo. We can have a talk, eh?
What are you saying?
We can Hey,
What are you saying? What is he saying?